Mkitupa ridhaa, serikali itakayoundwa na Chama cha Mapinduzi iboreshe maisha ya watu na ustawi wa jamii. Ina maana inatuelekeza tuendelee kufanya kazi kwa kasi kubwa kwenye sekta hizi za maendeleo ya jamii. Nataka niwahakikishie wale wote ambao umeme haujafika, huduma za afya hazijafika au ziko mbali, elimu shule ziko mbali na wao, maji hayajafika, wote tunakwenda kufanya kazi kwa kasi sana, na tuhakikishe kila mwana Manyara yuko karibu na huduma hizo au anafikiwa na huduma hizo. Kwa yale maombi yote ya sekta hizi, maombi yote ya sekta hizi tunayachukua, tafanya kazi kwa kasi sana ili tuhakikishe kila mwana Manyara anafikiwa na huduma hizi. Ndugu zangu, tumeleta zaidi ya shilingi bilioni 700 kwa ajili ya shughuli za maendeleo hapa Manyara, na hizi ni nje na ile miradi ya kitaifa, na mengi yamefanyika kama ilivyoelezwa na walionitangulia kusema, wagombea ubunge, lakini kakaangu Ole Sendeka, Chifu Dodo amedokeza kidogo, Laigwanani naye amesema, wote wamesema vizuri kabisa yote yaliyofanyika, nami naungana nao. Niseme kwamba ni kawaida maendeleo yanapopatikana, basi maendeleo huzaa mahitaji mengine ya maendeleo zaidi katika maeneo. Na ndio maana sikushangaa wagombea wetu mahiri wote waliosimama hapa, kila mmoja alitaka mambo zaidi katika maeneo yao. Na hayo ndiyo yaliyotufanya tuje na tusimame hapa kuja kuomba kura zenu, kuomba ridhaa yenu, mtuchague ili tukafanye yale mazuri zaidi yaliyoombwa na wagombea, lakini yaliyoombwa na wazee na viongozi wa kimila wa mkoa huu. Ndio maana tuko hapa, tunaomba mtuchague, twende tukayafanye yote yaliyoombwa. Ndugu wananchi, kama nilivyosema, moja ya nguzo kuu ya uchumi katika mkoa huu ni utalii, na wasemaji walionitangulia wamelisema hilo, na tumefanya jitihada kubwa kuukuza utalii. Matokeo yake ni dhahiri, yanaonekana. Na katika miaka 5 ijayo, mkitupa ridhaa, tumepanga tuongeze idadi ya watalii. Sasa hivi mkoa wa Manyara, watalii waliotembelea hifadhi ya Tarangire na Ziwa Manyara imefikia 1,650,000 na namba nyingine juu, hatua iliyoongeza fursa ya ajira na mapato pia kwa wana Manyara. Tutaendelea kutangaza na kuendeleza vivutio ili tupate watalii wengi zaidi. Na kitaifa, mpaka tunafunga mwaka huu 2025 tumefanikiwa kutimiza idadi tuliyoelekezwa na ilani ya uchaguzi. Ilani ilituelekeza tuwe na watalii milioni 5 wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Tumefikia milioni 5,300,000. Sasa kwa miaka 5 ijayo kitaifa, lengo tuliojiwekea ni milioni 8 watalii wa ndani na nje wawe wamefanya utalii ndani ya Tanzania. Sasa yale maombi ya kufungua mageti na kuweka barabara utalii ukue, tunayabeba, tutakwenda kuyafanyia kazi. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, utalii unatokana na hifadhi au hifadhi tunaofanya, na ndio maana watalii wanapenda kuja na kutembelea mbuga zetu. Natambua vile vile pia kuna changamoto ya mgogoro kati ya pori la akiba la Mkungunero na vijiji kule Simanjiro na Kiteto. Licha ya kuainishwa kwa mipaka, bado wananchi wanaendelea kuingia ndani ya hifadhi, lakini hawaingii bure bure, walikuwa wanafuata huduma, na huduma moja wanayofuata kule ni maji, na eneo la pili maeneo ya kufanyia kazi zao. Sasa hapa mtaona maumbile yanavyofanya kazi tofauti. Maeneo mengine nadhani pia ndani ya mkoa wa Manyara, wanyama wanatoka kwenye hifadhi kufuata mahitaji kwa watu, lakini kule Simanjiro watu wanatoka huku kwao wanaingia kwenye hifadhi kufuata mahitaji. Sasa uhitaji ukiwepo, wedha mnyama au binadamu anaweza akafanya chochote kile. Sasa kwa msingi hiyo, wizara serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii, mahitaji ya kwanza ambao wana Simanjiro kwa wanafuata kwenye hifadhi ni maji. Kwa hiyo tumewaelekeza Wizara ya Maliasili na Utalii kuhakikisha vijiji vile viliko jirani na hifadhi vinapata maji ya kutosha. Kwa wao watafanya kazi na Wizara ya Maji kuhakikisha maji yanapatikana katika maeneo yale. Na hili la maeneo ya kufanyia kazi zao tunakwenda kulifanyia kazi ili kufanya hifadhi ifanye kazi zao na wananchi waendelee na maisha yao. Kama ilivyo kwenye baadhi ya maeneo niliyopita katika ukanda huu wa kaskazini yanayopakana na hifadhi, tatizo moja kubwa ni wanyama wakali kama ilivyosema kuingia maeneo ya watu. Wanyama wakiingia wanaharibu mazao, lakini wakati mwingine wanadhuru watu pia. Sasa kuna hatua ambazo tayari tumeanza kuzichukua na tutaendelea kuzichukua. Hatua tunazochukua ni kujenga vituo vya kudhibiti wanyama hawa katika maeneo hayo, na vituo vile vitakuwa na askari wa aina mbili, askari wa TAWA, askari wa uhifadhi, lakini pia wana vijiji wenyewe, vijana wao tutawachukua idadi ndogo na wenyewe washiriki kwenye kulinda hifadhi na kulinda maeneo ya watu. Vituo hivi tutaviwekea vifaa vya kisasa. Tumeanza kule Tanga, maeneo ya Korogwe, ambako wanyama wakali kama tembo tumewavisha vifaa ambavyo wakitoka drone zetu zinawafata, na wakionekana kwenye kamera wako nje ya hifadhi, drone hizo hizo zinawafata kwenda kuwarudisha kwenye hifadhi. Kwa hiyo hayo ndio mambo tutakayofanya. Niwaombe ndugu zangu mstahamili kidogo, mambo haya yanataka fedha. Wakati huu tulionao, mnajua fedha imekwenda wapi, na tunajivuna sana kwamba kampeni zetu zote, uchaguzi wetu wote tumefanya kwa fedha zetu za ndani, hakuna aliyetusaidia, ni fedha za ndani, tunajivunia hilo. Kwa hiyo kipindi hiki ni kigumu kidogo, lakini mbele hapo tuendapo tutakwenda kuyafanya hayo. Kwa hiyo muwe na subira kidogo. Ndugu zangu, changamoto nyingine ni magugu. Kama ilivyosemwa hapa katika ziwa Babati. Sasa serikali imeshatoa fedha kwa ajili ya kununua mitambo ya kuondoa magugu kwenye maziwa, sio tu ziwa Babati lakini maziwa yote. Ukisoma ilani yetu ya uchaguzi hii ambayo tunaipigia mnada, tunayo inadi sasa hivi, kifungu cha 2.1.3.10 kwenye kifungu cha 26(1) katika shughuli za uvuvi, lakini usalama wa wananchi wetu. Kwa ndugu zangu wa Manyara, serikali imejipanga vyema na ilani imetuelekeza kufanyia kazi maeneo hayo. Mmekuja hapa ombi la vizimba kwa ajili ya vijana kufanya ufugaji wa samaki, tunalibeba chini ya programu ya BBT. Tayari tumeanza programu hii ya vizimba, tutakwenda kuiweka kule na bila shaka vijana wetu watapata vizimba vya kufugia samaki na kukuza ajira zao. Ndugu wananchi, kwenye sekta ya madini tumejenga kituo cha uuzaji wa pamoja wa madini Tanzanite au Tanzania Exchange Center kule Mererani Simanjiro ili kuhakikisha biashara inafanyika kule. Vile vile tulifanya mnada wa kwanza wa Tanzanite kule kule Mererani, na mnada ule ulikwenda vizuri sana na jina la Tanzania kwenye madini haya limekwenda juu sana. Tutaendelea kuchukua hatua kuendeleza madini yetu na vile vile kuongeza thamani ya madini hapa nchini. Lakini zaidi ya hapo, tumejipanga, mkitupa ridhaa, kuendelea kupima maeneo ya nchi na kubaini madini gani yako wapi na kwa kiasi gani. Hiyo kazi tutaifanya mkitupa ridhaa. Mwaka unaofuata tunaanza mwaka huu wa fedha, mwaka unaofuata tunaendeleza, na kipaumbele chetu ni wawekezaji wakubwa kwenye madini, lakini haswa haswa wachimbaji wadogo ambao ni vijana wetu, ili tutengeneze ajira kwa vijana wetu. Kama mnavyojua, kuna maeneo ambayo leseni zilishikiliwa na wawekezaji kwa muda mrefu bila kufanya uwekezaji. Tumeondoa, tumefuta leseni zile na tumegawa maeneo kwa wachimbaji wadogo. Kwa tunakwenda kufanya hivi, tukisha kupima, tukibaini maeneo ni wachimbaji wadogo ndio kipaumbele chetu namba moja, ili tutengeneze ajira za vijana wetu. Ndugu zangu wa Manyara, kwenye sekta ya kilimo, mkoa wa Manyara umenufaika na ujenzi wa vihenge vikubwa, mbali ya ruzuku na mambo mengine, lakini vihenge vikubwa kwa shilingi bilioni 18. Vihenge hivi ni vya kuhifadhia mazao. Lengo letu kwa sasa hivi tunahifadhi tani 40,000. Lengo letu tuhifadhi nafaka nyingi zaidi kwa ajili ya usalama wa chakula ndani ya nchi yetu, lakini pia kufanya biashara ya nafaka au biashara ya mazao ya kilimo. Tumejenga pia bwawa na skimu ya umwagiliaji maji Mbulu kama mgombea alivyosema kwa shilingi bilioni 8.5 ambayo imekamilika na kuwanufaisha zaidi ya wanambulu 2400 na wanaolima ni zaidi, hekta zinazolimwa ni zaidi ya hekta 90. Tunapoendelea mbele na mkitupa ridhaa, ahadi yetu ni kuendelea kuwaletea pembejeo za mbolea na pembejeo nyingine, mbegu za kisasa za ruzuku ili mzalishe zaidi. Kama nilivyosema jana kule Hanang', tunataka mkoa wa Manyara uzalishe ngano nyingi zaidi, na lengo letu ifikapo 2030 mkoa huu uzalishe tani milioni 1 za ngano. Nilitoa ufafanuzi jana kuhusu mashamba ya ngano. Tunakwenda kuangalia mikataba yetu na tuone uwezekano wa kuyarudisha serikalini na yatumike ipasavyo ili wananchi waweze kuyatumia na kuzalisha ngano kiasi hichi ambacho tumekisema hapa. Manyara oye! Ndugu zangu, katika kuimarisha ufugaji, mbali na kujenga majosho na mabwawa na Kukarabati minada na kujenga minada mipya, serikali ilifanya maamuzi ya kimkakati ya kuanza kutoa ruzuku ya chanjo ambayo inakwenda kulinda afya ya wanyama, lakini inakwenda kutulindia soko la kimataifa. Tanzania tulipata soko la kimataifa, tukashindwa kupeleka nyama. Hatuko kwenye rekodi za kimataifa kwamba wanyama wetu wako salama, wana chanjo na wanatambulika. Kwa hiyo tumeanzisha mradi huu wa chanjo kwa ajili ya kulinda afya za wanyama wetu, lakini mataifa dunia ititambue na tuweze kutumia soko tulilolipata kwa kiasi kikubwa. Soko lile tutapeleka au wanyama hai au nyama au mazao mengine ya mifugo, lakini ilikuwa tuthibitishwe kwanza kwamba Tanzania tumeingia kwenye orodha ambayo tunafuga na mifugo yetu ni salama. Hilo tunalitimiza na soko lile linakwenda kutufungulia biashara. Ahadi yetu ni kuendelea kusimamia ufugaji wetu Tanzania na kufungua zaidi fursa ili wafugaji wapate fursa na masoko kule nje. Ndugu zangu wa Manyara, kama mlivyosikia, tumeongeza upatikanaji wa huduma za mawasiliano ya simu za kiganjani toka asilimia 83 hadi 93. Na hiyo ni kwa sababu tumejenga minara ya simu 17 Simanjiro, 21 Kiteto na 5 Hanang. Vile vile minara 13 inaendelea kujengwa maeneo mbalimbali. Sasa ukisoma ilani yetu hii mpya kifungu cha 2.9 kifungu kidogo cha 3 inatuelekeza kuimarisha mawasiliano vijijini na kukuza matumizi ya TEHAMA, teknolojia ya habari. Kwa maana hiyo tutaendelea kuifanya kazi hii kwa kasi sana. Na kwa nini tumehimizwa hivyo? Kwa sababu sasa hivi sekta zote tunakwenda na teknolojia. Kwenye kilimo, unapovuna na kwenda kuuza mazao yako, NFRA kwa mfano, ukifika la kwanza mazao yako yanaangaliwa gredi yake kiteknolojia, na teknolojia ikishapima kwenye simu yako ya mkononi inakwambia mazao yako yana unyevu kiasi gani, yana sifa kiasi gani, na kwamba yamefanikiwa au kutokufanikiwa kuchukuliwa na FNRA. Ukitoka hapo unakwenda kwenye uzani, uzani ambao ukiweka gunia lako, uzani unasoma gunia lako ni kilo ngapi na bei ya mazao yako ni kiasi fulani, kwa hiyo thamani ya mazao yako ni kiasi hiki. Na